Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tuombe radhi kwa kutokuwa hewani kwa siku kadhaa, hii ni kutokana na changamoto za kiafya. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter au X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini je, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu magonjwa mbalimbali kama vile kukosa watoto, nuksi, mapepo, mashetani, majini pamoja na matatizo mbalimbali ya kiafya yameshindikana hospitali, matatizo kwenye biashara pamoja na kazini. Mpigie leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aeleza dhamira nishati safi kwa wote, ahidi kutoa majiko kwa walimu Arusha. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Twiga yachangia 51% mapato madini. Habari katika ukurasa wa 4. Habari katika ukurasa wa 3. Wanne waangukiwa na ukuta, wawili wafa. Habari katika ukurasa wa 4. Bashe amsifu Samia kutimiza ndoto ya Nyerere, miradi Mkomazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa wa utumishi wa umma punguzeni urasimu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Biteko ataka wachimbaji wasaidie akiba dhahabu. Habari katika ukurasa wa 4. Jeshi la polisi la kana kuhusika utekaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika asasi za utafiti Afrika zahimizwa uzalendo ndani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari ya Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio cha utekaji chaibuka kwenye kongamano la TLS, wadau wafunguka, waathirika wakitoa ushuhuda, Jaji Makaramba ataja kiini cha tatizo, suluhisho Morilo eleza yanavyochunguzwa, gusia sakata la Sativa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu za watu mbalimbali ikiwemo Jaji Robert Makaramba, yeye akisema tatizo kubwa lililopo ni ukosefu wa utashi wa kisiasa kukabiliana na tatizo la utekaji. Watu wanakataa kwamba tatizo lipo, hawataki kuchunguza wala kuweka rekodi ya matukio hayo. Hadija Matambuzi amesema imepita miaka miwili na nusu, tumekuja kupaza sauti kwenye jukwaa hili ili tusaidiwe, tujue kijana yule yuko wapi, tuambiwe, au hata kama amekufa tumuombe dua mtoto wetu, lakini tunaona kimya. Jumanne Muliro ndugu yake anasema sisi ndio tuliomwokoa na ndio tunajua katika hatua ya kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini, baada ya miezi mitatu baadaye kwenye mitandao ya kijamii akasema nini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Samia agiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo lake na shilingi milioni 500. Habari katika ukurasa wa 6. Kifo cha mtangazaji Diva kilivyoshtua, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa, wananchi wanachotaka ni maji na yatoke saa 24, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ndoa za sogea tuishi na mtazamo wa sheria jamii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi yaonya kutumia jina lake kufanya uovu, yasema wamo watuhumiwa utekaji, mauaji, yataka mamlaka za uchunguzi kuheshimiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum, wahitimu la 7 wanavyobeba jukumu la wazazi kusaka fedha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hungary ya kuno Tanzania usimamizi kwa sera za fedha uchumi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe Jumapili ya leo ni ripoti maalum sehemu ya pili, Kibong'oto yaanika ukubwa wa tatizo kifua kikuu kwenye migodi.
Chadema yatuma salamu za uchaguzi 2025 Zanzibar. Maisha yalivyo, zijue dalili za hatma ya mtoto iliyopindishwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe michezo limeandika Slot atafuta nafasi kwa Nunes. Habari ni katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu hatuna wa kumlaumu. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Rais Samia akoshwa na walimu ni kwa kubeba ajenda nishati safi ya kupikia, waambia changamoto zao zinafanyiwa kazi ya habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ataka matumizi mifumo ya kielektroniki ukusanyaji mapato, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Kombo ataka wasome Afrika watangulize uzalendo, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Dr. Nchimbi kutikisa mikoa ya Simiyu na Shinyanga, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko ataka wachimbaji wadogo wauzie dhahabu BOT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hapi wapuuzeni wanasiasa wanaohubiri udini ukabila, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, serikali yatenga dola milioni 12 lengo kukabili uhaba wa dola kwa mahujaji, habari katika ukurasa wa 3. BOT kuelimisha jamii umuhimu wa fedha, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ahimiza matumizi mifumo ya kielektroniki, habari katika ukurasa wa 3. Serikali itaendelea kuwathamini walimu Hemedi, habari katika ukurasa wa 2. Kipindupindu cha ua watu zaidi ya 300 Nigeria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika tutaendelea kuimarisha huduma za uzazi, habari katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ashusha neema kwa walimu, ahutubia mkutano kwa njia ya simu, walimu zaidi ya 5,000 jijini Arusha, majiko ya gesi ya milioni 417.5 yakabidhiwa kwa walimu, lengo ni kuunga mkono kampeni ya matumizi ya nishati safi nchini. Shangwe lalipuka uwanjani, naibu waziri Kipanga Gambo nao ahidi kuongeza majiko mengine, habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu atangaza mkakati kukabili kero ya maji Dar, habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Kilimo kulipa bilioni 16 kuokoa shamba la ushirika Pwani, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchemba balozi wa Hungary wateta, habari katika ukurasa wa 3. Waandishi wapewa elimu ugonjwa Mpox Marburg, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Batigol Yanga 6 Simba 5, Fadlu ashtuka jipanga upya, Gamondi apiga hesabu kali, habari katika ukurasa wa pili. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Yanga Oktoba 19, Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Man City mambo bado EPL, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dida aliza wengi azikwa da, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumapili ni Aston Villa dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Villa Park. Lakini pia gazeti hili limeandika Liverpool 1 Crystal Palace 0. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga habari za michezo na burudani limeandika Feitoto bado sana Azam, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Fadlu, mechi ya Yanga itakuwa ngumu. Baka akomana ufungaji bora ligi kuu. Ken Gold yatangaza kiama Sokoine. Mtibwa yapania kurudi ligi kuu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars kuifuata DR Congo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.